Anniversary ina come up next year kwa albamu yangu hii.
Okay.
Ya, nishafanya mixtape mbili, nishafanya albamu moja, sasa hivi niko kwenye arrangement ya albamu nyingine, 70% almost.
Ndio. Mm. Yeah.
Ya, na ndo natanguliza hizi nyimbo zingine ku introduce fans kuhusu nyimbo zangu hizi.
Okay. Sasa kaka DJ, kuna kuanga na zile issue kwamba unajua DJs nyinyi bwana mnakuwa sometimes mnabania bwana.
Yes sir.
Ah, bwana huyu bwana mimi sitaki aende, ngoja nimuoneshe.
Ah, no, sio kama tunabania.
Hivi hiyo inakuwaga vipi eh?
Yaani DJ tunapenda kupushi mziki mzuri.
Yeah.
Na unapopiga mziki, unataka upige mziki mzuri. Na kipaji sio kwamba unakibania, unaambia bana ngoma lako labda haijafikia kiasi fulani au labda bado ongeza vibe ili iondoke, iweze kucommunicate pia na watu, production ongeza production, that's it.
Mm. Ili iondoke. Sure.
Lakini sio kwamba tunawabania washikaji, no. Ni kwa uzuri.
Kwenye UDJ una muda gani?
I say na muda pia mimi mwenyewe kama 10 years hivi.
Mm. Oh.
Maana kipindi anafanya
Yeah.
Yeah.
tulikuwa kwenye movement ilikuwa ni kama 2020, 2012.
Yeah, 2012 hivi.
Oh.
Kwa hiyo ishazi
Movement ilikuwa ya SUA pia. Yeah.
kwa hiyo
So it's like 20 years down here.
Yeah.
haijafika 20.
11 fulani hivi.
11, eh?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa mambo yameanza siku nyingi, scratching from the scratch mpaka sasa hivi, yani foundation tulianza kuibuild siku nyingi.
Mm. Big time.
Yeah. Na bado tunaendelea kuibuild.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa natamani mniambie kitu kimoja kwenye muziki, tena especially wa hip hop brother.
Yeah.
Unajua kibongobongo, kuna namna yani mashabiki wengi wa muziki ni bongo flava, umeona R&B.
R&B, R&B Bongo Flava.
Yes, yani ndio humo, yani hata vizazi ambavyo vinakuja kwenye misingi hiyo.
Mm.
Unadhani ni kitu gani kifanyike ili sasa at least tuipe heshima hip hop, kwa sababu tunaona wenzetu huko States, nchi mbalimbali, hip hop ndio muziki ambao unaingiza pesa kuliko hata R&B.
Yeah, kwa Tanzania unavyoniambia vizazi vinavyokuja vinakama hapo kwa lane ya R&B Bongo Flava.
Yeah, yeah,
Ni kweli, na ukweli mwingine wengi pia wanakuja kupitia hip hop Bongo Flava.
ndio,
Kabisa.
Yeah, wengi sana. Ni kwamba nafasi wanayopewa R&B Bongo Flava ni tofauti na wanaopewa hip hop Bongo Flava.
okay. Mm. Mm.
Yeah, kwa ajili ya uwekezaji na marketing yake inakuwa ni tofauti.
Yeah.
Hawa R&B Bongo Flava, hiyo culture imekuwepo Tanzania sana kwa muda.
Yeah,
Hiyo culture ambao watu wanaimba stories zinazoendelea kwenye hiyo R&B Bongo Flava imekuwa ni culture ambayo jamii nyingi imependa ile lifestyle.
sure. Mm.
Wameipenda hiyo kulingana na kanda wanazotokea.
Kabisa.
Yeah, lakini mziki wa hip hop una kama hapo vizuri ni kupewa nafasi na kuaminishiwa.
Ndio.
Yeah, na watu pia waisikilize, maana ni mziki ambao unagusa jamii kwa kila sekta.
Yeah, kabisa. Ndio.
Yaani maana mimi nitaimba kuhusu hichi, huyu ataimba kuhusu hichi, lakini itagusa jamii.
Yeah,
Sitaimba about love direct au about kitu gani direct, lakini naifikisha inagusa kila mtu.
sure.
Yeah.
Natamani kufahamu pia ni kitu gani ambacho ulipitia kwenye maisha yako ya hip hop ukatamani pia hata kuachana na hizi harakati za muziki, kwa sababu changamoto ni nyingi tunakutana nazo, especially nyinyi ambao mnafanya muziki wa hip hop.
Yeah.
Unajua kuna zile unapeleka kazi kwa DJ fulani, ah, wewe huo muziki mwanangu saizi hauondoki mwanangu, kama vipi si utwist tu wabane pua huko wenyewe mnawaita wabana pua.
Yeah. Yeah, nimekutana na changamoto nyingi, ushauri,
Yeah, changamoto ni nyingi sana. Ndio.
kuambiwa switch. Ukimsikiliza mtu akikwambia switch ya unafikiria sasa ni switch vipi?
Eh, yani nitoke kwenye hip hop tena niingie huku.
Hauelewi. Yaani akikwambia switch anakwambia ni hata sio kwamba uimbe, lakini wewe switch. Yaani yeye mwenyewe anakuelekeza kitu ambacho ana uelewa nao complete.
Mm, sure.
Yeah, nimekutana na hizo kwa ma DJs, nimekutana nazo hizo no respond, hata nikiwapigia, nikiwatumia nyimbo zinaweza kafika, lakini no respond nikiwapigia.
Ndio. Blue tick.
Blue tick lakini hapokei, no respond hata playing airtime.
Da. Ndio.
Hizo ni changamoto, lakini nimebidi nikabiliane nazo.
Sure.
Yeah, mpaka nasogea kufika hapa Kiss FM.
Yeah.
Si mara moja nimejaribu.
Okay. So it's a blessing. You are welcome.
It's a blessing, yeah.
Na hapa ndio sehemu ambayo I'm 100% kwa sure ni kwamba mzee wangu kazi yako itasikika sana, na mimi ambacho naweza kukushauri ni kwamba wewe endelea kutupa makopo, dondosha kopo kwa kopo mpaka kieleweke.
Yeah. Yeah.
Sasa kaka DJ, nilikuwa natamani unisaidie kitu kimoja.
Yes sir. Mhm.
Bwana Boni Kichaa, si ndio?
Ndio.
Yeah, Boni Kichaa.
Boni Kichaa anafanya muziki wa hip hop. I'm 100% pia hata wakati wewe ukiwa kwenye harakati zako, ukiwa unapeleka kazi kwa washikaji zako, kuna comment unazipata kutoka kwa Boni.
Mhm. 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 Mhm.
Unadhani Ni comment gani mbaya ambayo uliwahi kukutana nayo kwa Boni mpaka mwenyewe kakukata kutoka kwa ma DJ wenzio?
Ah, kusema kweli sijawahi kutana na comment mbaya.